Hi guys, welcome back to my channel, it's a favorite lady of all time. Asanteni sana kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe, comment and share in this channel. God bless you so much. And karibuni tena kwenye show yetu ya kijanja ya Lily Show na mimi host wenu wa kila siku Lilian Lema. So today topic ya leo ni kuhusu vitu gani unatakiwa kuconsider kabla ya kununua vitu online. Vitu gani unatakiwa kufuata au kuangalia kabla ya kununua kitu chochote online. Online kama kununua kwenye vitu labda Amazon, labda kwenye Instagram. Most of us wa Tanzania tunanunua vitu Instagram, kama sio Instagram, WhatsApp, kwenye WhatsApp groups and all that. So vitu gani ambavyo unatakiwa kuviconsider especially unaponunua kitu Instagram, sababu wengi wetu hatununui vitu Amazon, most of us including myself and I. So vitu ambavyo kama mimi hizi tips and tricks ambazo nitaenda kuziongelea ni vitu ambavyo mimi navifuatilia au vitu ambavyo navifanyaga kabla ya kununua kitu chochote kwenye labda page ya biashara yoyote ambayo naweza kaiona Instagram au mtu amepost WhatsApp, kitu gani naangalia kabla ya kununua vitu vyake. Lakini mostly vitu navyoviangalia kabla ya kununua kitu kwenye Instagram pages za biashara. Wafanyabiashara wanashauriwa sana kwenye page zao wahakikishe kuna details, important details ambazo zinahitajika kwa mteja. Kama mimi nimeona page ya Lily Feminine Store, nahakikisha naenda kuangalia pale Lily Feminine Store anauza nini, product yake imeandikwa pale. After hapo nitaangalia kama kuna details, kama ni it's online shop or na physical location, na hakikisha naangalia kama kuna namba ya simu, kama kuna website. So wafanyabiashara wengi wanashauriwa kuweka important details kwenye page zao ili iwe rahisi kama ni mteja ameiona aweze kupitia apate ile overall idea about what you are selling. After hapo nitapitia kwenye page nzima, nitaangalia page ilivyo, nitaangalia anauza kitu gani, nitaangalia consistency yake ya kupost product zake, nitaangalia feedback and reviews kabla sijanunua product yake, kama ni nguo au product yoyote ile. So lazima nitaangalia review na feedback za watu. Pia nitakuja nitaangalia namna gani labda ameonyesha kwenye review, nitaangalia sana namna, kama ni product ya kutumia, je, ameonyesha namna gani naweza nikitumia hii product. So naenda kununua kitu afu sijui namna gani ya kukitumia. So nitaangalia kama kuna videos au kuna instruction au kuna tips and tricks ambazo ameonyesha namna gani ya kutumia product yake. Pia nitaangalia kama ameandika prices of the product, kwa sababu mimi siwezi kusema tu niagize kitu ambacho sijui bei yake. And wafanyabiashara wengi pia wanashauriwa wa make sure kwamba they keep prices ya vitu vyao, iwe rahisi mteja kuji assess, je, can I be able to buy this product? Labda nimeona mtu Lily amepost herbs pale, ameandika kabisa herbs zake anauza shilingi ngapi, shilingi 10,000 na 30,000 hapo. Kwa hiyo mimi nitajiassess, okay, before sijawaza kwenda kununua nishajua bei yake. Kwa hiyo nitaji assess before kuja kumuuliza tena shilingi ni shilingi ngapi. Mwisho wa siku wateja pia wanapata uvivu kuja kuuliza, kwa sababu anafikiria mpaka nianze kukuuliza. Kwa hiyo kama ungekuwa unataka mteja, si ungekuta ushaandika prices pale, inakuwa rahisi mteja kukucontact. Kitu kingine ambacho naweza na huwa naangaliaga sana, naangalia I make sure kwamba I read between the lines ili kujua huyu I mean, supplier wangu au muuzaji au mfanyabiashara ni genuine, kwa sababu unaweza kukuta page wanapost tu, wanapost consistent, lakini ukiangalia post zake hamna feedback, hamna review, hamna comment, hamna likes, yani iko tu imekaa kijanja janja, you see. So ukiona pages ambazo zimekaa kijanja janja, hazina comment, hazina review yoyote au feedbacks, lazima uwe makini sana kabla ya kununua products zao. Make sure unapitia page and you read between the lines. Na kitu ambacho huwa naambiaga sana hata wateja wangu wa Lily Feminine Store kwamba sio tu kwamba unakuja kununua product kwangu, make sure kwamba unapitia page yangu, unajua kitu gani nakiuza into details, and hata siku ambayo unakuja kukitumia unakuwa ushajua ni product gani naitumia na kitu najua kabisa namna gani ya kukitumia, najua kabisa kwamba hii Lily Feminine Store is an online store. So tu umetoka kwa product ni shilingi ngapi, hujui chochote, you never hujai kupitia page kuangalia vitu gani unatakiwa nivijue before buying this product. Lakini kuna product nyingine hazihitaji more information or details. Kama mtu anayeuza nguo, utaona tu ni nguo imewekwa pale size fulani fulani. Kwa hiyo hata kwa wafanya biashara ambao wanauza labda nguo, make sure details zako ziko very very nani open. Kama ni nguo unaandika kabisa ni size fulani, ni color yake ni color fulani, ili hata mteja akija kununua apate kile ambacho umekisema, na usiwe muongo, usiwe muongo, especially wafanya biashara. Please please make sure kwamba the product that you are selling and unavyoiuza kwenye mitandao hiyo the same same thing. So mtu anakuja ulimwambia nguo ni size XL, anakuja kukuta huko ni medium, unaona? Kwa hiyo unakuta kashailipia anapata hasara mara mbili. So hivi vitu au tip and tricks ambazo nimezielezea is some of things that I mostly consider kabla sijanunua kitu kwenye online shops ili Kutokupata zile hasara za kusema nimenunua kitu alafu nimekuta sio kama vile nilivyokuwa nakitaka. So I make sure kwamba I read between the lines, naangalia, nasoma bio yao vizuri, naangalia reviews, naangalia feedbacks and all that. Thank you so much for watching this video. Let's meet another time. Hopefully this video itakusaidia kwa namna moja au nyingine kabla ya kununua online, kwa sababu sasa hivi masoko yanahamia huko, watu wengi wanauzia huko, hata kama wana physical locations, lakini sehemu ya kujitangaza na kujiuza kwenye online store. Leo nimevalia t-shirt yangu ya Rich Sisters. This utaipata kwenye Bellam Clothing Instagram, nitaandika username yake hapa. Unaweza ukapata t-shirt zetu. First collection ya Bellam Clothing. Thank you so much for watching this video. Let's meet another time. Favorite Lily. Ciao.